Ni wakati wa wanasimba. Wanasimba wanafurahi, wanasimba wanaenjoy kwa sababu yapo mengi yanakuja mbele yao na tayari mengine yao wamekwisha yafanya na kuyashuhudia. Simba Sports Club kwa hivi sasa wapo nchini Uturuki, wameweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa mashindano, lakini mengi mazuri tayari wamekwisha fanya na kufanyiwa. Luis Jose Miquissone Konde Boy amekwisha jiunga tena na klabu ya Simba Sports Club. Uzi mpya wanatinga wana Simba, lakini mengi mazuri wanazidi kuyafurahia. Nakwenda kuzungumza na Mzaramo, shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club, ana mengi ya kutueleza kuhusiana na Simba yake na mengi utayajua hapa katika mahojiano yangu mimi na Mzaramo, shabiki wa Simba Sports Club. Hapa ni Temeke, tumekuja kuzifuata habari Mpenja TV, tunazungumza michezo na nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa wanaziuza movie pamoja na series kali za kijanja latest, yani za mwaka huu unazipata kwao. Dar es Salaam ni Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani unapata machimbo yao. Kule mikoani ni Mwanza, lakini pia Dodoma. Vipi kuhusiana na K4S Security? Wataalam wa ulinzi ulio bora 24/7, yani masaa 24 siku 7 za wiki. Unajihakikishia ulinzi ulio bora na madhubuti kutoka kwao kama tu utaamua kufanya kazi na K4S Security. Kule Instagram ni @K4S Security. Wanaoisafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuileta Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Wanatupa nguvu pia Mpenja TV. Safirisha mizigo kutoka ughaibuni kuleta Tanzania ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu. Karibu kuanzia hivi sasa mpaka nitakapokupa thank you, tukazungumza na Mzaramo na mengi sana kutueleza kuhusiana na Simba yake. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jado, nipo na Tito nyuma ya kamera hii na kuhakikisha utaenjoy, lakini pia utafurahi. Karibu. Salama, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam, vipi?
Kwema shekhe.
Kwema sana, shwari kabisa.
Sunderland the only one, uzi umeshautinga bwana, umekutoa.
Sio umenitoa tu. Huu naweza kwenda kuchumbia, lakini naweza kwenda harusini, naweza kufanya mpalo wa wowote, kitu chochote kile. Kutumia uzi huu. Uzi una utofauti, ndio maana hata ulivyotoka tu uzi wa Sunderland, basi kila mtu mmoja. Unajua kawaida sisi na wenzetu hawa Uzolelanga tukiwa tumetoa jezi tu lazima tuanze sasa kutupiana bakola, lakini uzuri wake sasa sie toka tumetoa jezi zetu, cha kusema hakuna. Baadhi ya watu tu wanakwambia oh, mmemwiga Azam, lakini sio kwamba uzi mbaya wala sio uzi wa ovyo. Lakini ukiziangalia sasa jezi zao, unaangalia sasa hivi yamekuwa hayana hata watu wa kununua hawana, na ilisikitisha sana. Hata siku yao ya tamasha umeona wengi wamevaa jezi za zamani kuliko hizi mpya walosema. Sasa pale sasa ndo unapata kwamba Simba ni kubwa kuliko klabu yoyote, maana wao ndo walikuwa wanajinasibu kwamba wanaweza kushindana na Simba, lakini Simba hadi sasa hivi unayoona kwamba jezi zinaendelea kutoka, na sisi hadi sasa hivi unatuona bado tunaendelea kuuza jezi. Mimi na ndugu yangu Pasi Milioni, watu wote wameitika, watu wa mikoani wote tumewatumia jezi zao kwa uaminifu mkubwa. Kuna baadhi walikuwa wanaona kama wakituma hela zao zitapotea. Kwa hiyo ina maana watu wengi wametuma pesa zao, tumewafikishia jezi zao, zimefika kwa wakati kabisa. Ina maana jezi sasa hivi zinazidi kutembea hadi sasa hivi bado tunaendelea kuziuza.
Watu wanasema hii pengine ni ile trend ya Kibegi, yani baada ya Kibegi kutrendi sana ndio maana uzi umetoka na unazidi kununuliwa kila kukicha.
Kila staili ya Simba inayokuja nayo basi lazima iende. Wao wamebakia na iende maneno tu. Si umeona hata kwenye tamasha lao wamesema hii inakwenda, lakini tumekuja kushangaa hamna iliyokwenda, kwa sababu wamefanya kitu kimoja ambacho mashabiki wao hawakujua. Mapema mimi tuliongea, kiingilio walichoweka walikuwa wanawapitishia mashabiki wao bakuli pasipo mashabiki kujijua kuwa wanachangishwa kwa ajili ya usajili. Mashabiki walikuwa wajui, lakini kiukweli kabisa walikuwa wanachangishwa ili kuendeleza kufanya usajili, kwa sababu ikifika kilele cha wananchi ilitakiwa watambulishe wachezaji wote waliowasajili, na walisema walishamaliza. Tukumbushane tu, Engineer Hersi alisema washamaliza, lakini Ally Kamwe walisema sisi usajili tushamaliza, baada ya Simba kumsajili Fabrice Luamba Ngoma.
Walisema sie yule hakuwa wa kwetu, sie tushamaliza usajili wote, lakini hadi sasa wamemaliza kilele chao, imeonekana kuna mapengo bado ya usajili yapo. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta hela, nadhani wamepata sasa hivi. Sasa wataanza kutafuta wachezaji mmoja mmoja. Beki wa chani uko wapi? Tukupe hela yako. Lakini Bigirimana bado unadai. Unatudai ngapi? Yuko kambini kule anasubiri alipwe. Kuondoka amekataa, anasubiri alipwe hela zake.
Bado yupo.
Bado yupo. Lakini ukimwangalia Juma Shabani miguu mibovu, lakini ukija kumwangalia Yeni Banga la Litombo, washaenda kushtaki TFF. Wanataka aidha wavunjiwe mikataba yao kwa sababu hawataki kupelekwa kwa mkopo. Wao sio wachezaji wa mkopo. Na wale wakiangalia kipindi kile kilikuwa njaa inawasumbua, hawana hela, wakawa hawawezi kusema kwamba tumewaacha, kwa sababu ukisema umemwacha basi unatakiwa kumpa hela zake. Kwa hiyo ina maana wakafanya lile tamasha lao, wakasema bwana, kiingilio ni 10,000 mzunguko, lakini kuanzia VIPB ni 40,000. Kiingilio kile hakijawahi kutokea kwenye uwanja wa Lupaso kwenye mechi zote za kimataifa. Sasa ikatoka hapo hapo mbele yake akatokea mjomba Cholage, anaweka sawa kwenye ile. Mjomba Cholage anawaambia watu wamemwalika Kaizer Chiefs, tuweke kiingilio shingapi? Lazima tuweke ile. Anawaambia hivyo. Zimekuja timu ngapi kucheza hapa kimataifa? Umeona? Kaizer Chiefs ni mdogo. Kaizer Chiefs hata mwaka jana hakucheza mashindano ya kafu, lakini na hii pia hashiriki, hayupo kwa sababu ya udhaifu wa timu walioialika ambayo wamepoteza ubora wao. Timu zingine unazoziona ndo zinashiriki, yeye hayumo. Alikuwepo kipindi kile kacheza na sisi, akacheza fainali, lakini alipotea kule kule kama alivyopotea TP Mazembe. Umeona? Kama alivyopotea TP Mazembe. Kwa hiyo ina maana walivyo. Lakini ikatushangaza kitu kimoja. Wamesema kiingilio kile, alafu wakasubiria. Baada ya kutambulisha watu, gari ikatokea Mtongani, imepita inakusanya watu. Watu wanashangaa, hey, tunatekwa. Taifa twendeni. Hey, inawabeba watu, wamejua wanatekwa. Wanawapeleka Taifa pale, geti limeachwa wazi, wanaingia bure. Wanaingia bure. Watu wote mmeona. Naamini mmeona zile klipu za bure, lakini bahati nzuri nilikuwa Mtongani na nikaangalia pale gari lipo linaitia watu waende Taifa bure kuangalia mpira. Kwa hiyo ina maana jinsi gani walivyoshindwa, pamoja na wamewaingiza bure, lakini Lupaso haijajaa. Tunawaambia wana Simba, twendeni tukawaonyeshe ndugu zetu Uzolelanga kwa Mkapa unavoingia na hela, lakini unavoijaza Lupaso. Lupaso itafurika, pa kutema mate kutakuwa hakuna.
Sawa, umenikumbusha mwenyewe. Tamasha bila shaka ulitizama. Umemwona Skudu shekhe?
Makudubela nimemuona zaidi ya ile kucheza majoka joka, ndo nimeona nani yake. Basi unajua sasa hivi wanachokifanya wanatafuta ile ya kuweka ile kiki ya kuweka, maana mwanzo alikuwa kila ukimwangalia huyu wanatetema tetema, sijui wanafanyaje mikono. Sasa hivi wamekuja na staili ya kucheza hayo majoka majoka. Tunawaambia kabisa ile umeona wanaimba baba ne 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 ne, wamekuja juu ujue. Wamekuja wanamwataki Ahmed Ally. Ahmed Ally ni professional kwenye kuzungumza. Siku zote kwenye kuzungumza lazima uongee na tafsida. Ahmed Ally hakumtaja mchezaji wa mtu, ila kwa kuwa wao ndo linawahusu basi wameona waseme tu waombe radhi. Ahmed Ally amuombe radhi nani? Kwa kipi? Huyo anayosema aombwe radhi basi aseme kwa kipi? Ahmed Ally hakumtaja mchezaji au alimtaja? Hakumtaja mchezaji. Sasa wao wanajistukia kama katajwa mchezaji wa Azam, kama kamfananisha na mchezaji wa Singida, kwani wachezaji hawachezi hiyo? Kwa hiyo hakutaja mchezaji. Kwa hiyo wajue nini haipo.
Lakini wanasema hiyo nyimbo haipo hiyo. Hiyo nyimbo haipo.
Haipo wapi?
Yaani hakuna mtu alishaye kuimba hiyo nyimbo ya namna hiyo.
Sasa kwa nini wao wanajistukia kama hakuna na wanamuona yule kasema tu hakuna? Sasa mbona wao wanajistukia? Wanajistukia. Sasa hivi inachotakiwa tu, kwa kuwa mpira ushawashinda na nina hakika kabisa kwenye usajili waliofanya ni mbovu mbovu mno, ndio maana wachezaji wote wameenda kuokota.
Hamna mchezaji aloenda akavunjiwa mkataba. Wote wameokota. Makudubele kaokotwa kwa sababu timu yake imeshuka daraja na yeye ndo alosababisha ishuke daraja, kwa sababu katika mechi zote wanamtegemea yeye afunge. Ameassist 2, kafunga goli 2. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kama kafunga goli 2, ka assist 2, yeye ndo alosababisha. Angekuwa anashinda magoli mengi mengi, angekuwa wapi sasa hivi? Kwa hiyo ina maana yeye kasababisha, lakini unaangalia sasa hivi tuje kwenye mpira tu. Mwana Yanga yoyote ukimwambia bwana, bwana kesho kutwa unacheza na Azam, hebu nipangie mstari wa nyuma. Ule mstari wa nyuma kama hajamweka Dickson Job na Mwamnyeto, basi Baka na Mwamnyeto. Sasa yule Gift Fred yuko wapi? Kwa hiyo wamesajili tu ili mradi wameokota kuweka. Hii yote inakuja kwa sababu pesa ya usajili ni hawana. Kwa hiyo ina maana tunachosema sasa hivi mwaka huu wataburuzika sana. Tulijua kwenye kimataifa klabu bingwa tutaenda wote, tutaitangaza hii nchi vizuri, lakini hapa wanaonyesha asilimia 99.9 tutamuondoa. Na sasa hivi hakuna ukishuka huku uende kwenye ruza, kwenye uafadhali ukatambe, hiyo hakuna. Ukitolewa kule klabu bingwa safari imeisha. Tunajua maneno yao wanasemaga, ile klabu bingwa wanasemaga hawaitaki. Na sawa tulivyokuwa tumewafunga wanasema sie tulikuwa kombe tushachukua. Kwa hiyo haiwezekani tena, sisi hatukuitaka ile mechi. Kwa hiyo hapa ndo tunaipataga ile ngedere. Sio kwamba hataki chai, lakini hiyo usumbufu wa kuipata chai, birika utapata wapi, sufuria wapi, mkaa wapi, kibiriti ukatafute wapi, ndo unywe hiyo chai. Ngedere leo apite mtaani anaenda kununua sukari, watu hawawezi kukubali, watampigia yoe arudi tena polini. Kwa hiyo ina maana sio kwamba yeye klabu bingwa haitaki, uwezo wa kuifikia klabu bingwa nao, uwezo huo hana. Kwa hiyo klabu bingwa tutabaki wenyewe. Kwa hiyo timu yao ilivyo na usajili waliofanya wa hovyo, basi mimi siioni Yanga kwenda kufanya vizuri kwenye klabu bingwa.
Mimi naomba nikuulize hili swali kwa sababu huwa mnakutana na kuna labda ikatokea ngao ya jamii mkakutana Simba na Yanga ama kwenye mashindano yoyote yale. Ukitizama usajili ambao wameufanya mpaka hivi sasa, mchezaji gani ambaye ukimwangalia unasema tukutana naye yule bwana Simba na Yanga, yule mchezaji fulani lazima atatusumbua, ana kitu? Kwa upande wako wewe kama Mzaramo, maoni yako sasa haya.
Umeniambia vizuri sana, umeniambia vizuri sana na umeongea kimpira, na mimi sio mimi tu, hata we mwenyewe unajua. Mara ya kwanza wana Simba wote walikuwa wanakaa wanamuhofia Mayele. Wote wanamuhofia Mayele. Sawa sawa, lakini kwa sasa hivi hakuna wa kumuhofia. Musonda ni mchezaji wa kawaida, Makudubele ndio kabisa, Shomari Kapombe hawezi kukubali, Mohamed Hussein hawezi kukubali. Yule ni mchezaji aliwika zamani, sasa hivi hamna kitu, lakini pale ndani pale ndo kabisa, kwa sababu simuoni wa kutusumbua. Sio Aucho, sio Mkude veterani, wala sio yote. Kwa hiyo ina maana pale ndani mimi nina hakika tutaua vizuri, kwa sababu tuna Muzamiru Yasini kiungo punda, lakini Putin rais wa Urusi huyu anakuwa anapiga maadui, anawadondoshea chakula huku anawapiga mabomu. Kwa hiyo ina maana najua tu pale hakuna. Hapo nimemwacha Fabrice Luamba Ngoma. Yuko pale pale ndani. Wote hao wapo kwenye kugombea kuchafua pale katikati. Lakini ukija ukumbele ndio hatari. Human Kramo huyu mtu anakimbia kama anadondoka. Kama unamkumbuka Emmanuel Okwi, unakimbia unapita huku unapita huku, huku unapiga mashuti, atasumbua hiyo. Lakini ukija kwa Onana, I say balaa tupu. Luis Miquissone unamwambia nini?
Konde boy.
Lakini ukimwangalia Saido, balaa tupu. Kwa hiyo pale kila unayomwangalia kule mbele, mstari wa mbele balaa. Leo hii Simba itakavyokuwa ndo tuliokuwa mashabiki, tunawaomba viongozi wetu watufanyie usajili kama huu. Simba tumezoea kuwa na kikosi kipana na si kingine. Kikosi kipana kinakuwaje? Leo tumeamka asubuhi, Chama anafikiria uhalali wa namba yake nitapata, anakuwa anaomba dua, kocha sijui atanipanga leo, Mungu nisaidie. Lakini unaangalia Miquissone nayo anakadaa, kocha sijui atampanga Chama au nitanzamie, na nikianza mimi nitauasha. Onana pia alkadhalika, Klamo nayo hivyo hivyo, Saido mtaalamu wa assist na kufunga magoli nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo unaangalia ile combination ya mbele kule itakuwa balaa wallahi. Wana Simba tunaomba leo kesho ligi ianze ili tuje kufanya makubwa. Zilizomkuta Oloya, tunakaa sasa tunaangalia kwenye hii tutapiga yule jamaa nje ndani, Tutapiga utopolo nje ndani. Tutapiga nje ndani, tia 7 tia 7 14. Rekodi ya goli 5 hawajaifuta. Umeona? Sasa tunataka sasa hivi Mama Samia Suluhu anayofanya vizuri kwenye michezo, zawadi tulompa ndogo. Zile goli 2 zile zilikuwa ndogo sana. Tumekosa goli za wazi, Baleke amekosa goli za wazi lakini amejilaumu kwa nini amekosa vile, maana Baleke alivyoingia alikuwa ni mtu wa 3-3. Lakini unakaa Clatous Chota Chama naye alikosa. Kwa hiyo ina maana tumenaniu ile tumemkosa 5 tena kuweka rekodi. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tukaweke rekodi ya Oloya. Oloya tulompiga zile 7, tunataka tumpige mtani sasa 7 nje ndani. Tuweke rekodi ya aina yake, na ikiwezekana hii iwe mara ya mwanzo sasa kuwafundisha mpira ukoje, wakapigane bakola na viongozi wao, na ikiwezekana wajipange tena mwakani kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Mzaramo, tumalizie. Umezungumza lakini hujanigusia ambaye nilikuwa namtamani zaidi. Kuna wawili pale kwa wananchi.
Okay.
Nungunungu Jonas Gerard Mkude cha kwanza, alafu pia kuna mzee wa kuchomekea Maxi Mpia Nzengeli.
Naam.
Alichafua sana, watu wengi waliliona hilo, alichafua sana siku ile ya tamasha. Wewe ulimtazama kwa jicho gani? Tunamaliza hapo, tunafunga kabisa huu mjadala.
Unajua wamecheza na timu dhaifu sana. Ndio maana nasema timu walocheza nayo hata kwenye kafu hakuna. Kwa hiyo ukimwangalia huyo sio huyo tu, ukisema kachafua. Leo umeangalia japo haujapata hata ile naniu Kapama ulivyomuona huko alivyochafua.
Kachafua huko eh?
Ala. Ndio maana nakwambia ukiwa unajaa Simba kampiga mtu 2 huko. Alafu imepangwa kile kikosi cha kawaida tu. Sio kikosi kile ambacho cha kung'ata meno, cha kawaida tu. Lakini Kapama kachafua. Kwa hiyo usishangae hizo homa za vipindi zitakuja wakati huu, lakini tukishaanza ligi hizo homa za vipindi zitaondoka. Hiyo mafua tu, homa za vipindi hivyo. Ziko wakati huu wa bonanza lile na nini, hamna kinachofanyika. Kwa sababu wangekuja kufungwa na lile goli waloshinda ni la offside. Wanakaa wanaanza kujifananisha na sisi. Simba huyu alimnani, wamesahau Simba sisi tumetia 3 akiwa bora, sio hivi. Umeona? Sio hivi teremka tukaze. Alikuwa bora, tumetia 3 hapa. Kwa hiyo ina maana hao waliocheza nao kipimo sahihi wataenda kucheza na Azamu. Huyo mtu utakuja kunioji vizuri, utamuona anakutana na watu wa mpira na yeye si ndo wa mpira, watakuvokutana pale utakuja kunioji siku nyingine. Lakini ukiniambia Mkude, ukiniambia huyo, ni wachezaji wa kawaida sana sana.
Wanasema tukutane Mkwakwani hiyo.
Mkwakwani hiyo raha sana huko, waja leo waondoka leo. Kwa hiyo Tanga tutakuwepo mapema sana sana kwenda kuangalia burudani,
Na wanasema nakuja leo kuondoka leo kwa sababu ya raha leo.
au sio? Basi haina shida.
Bwana, nikushukuru sana Mzaramo.
Haina shida.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.